Za ligi kuu mzunguko wa kwanza umetamatika, mzunguko wa pili tunaona mechi zimekuwa ni tough kweli kweli. Pengine kwa tathmini yako, pengine duru la pili unalionaje katika duru la pili, kwa sababu tunaona timu zimekuwa kweli, ushindani ni mkubwa tuseme kweli kweli.
Duru ya pili itakuwa ngumu zaidi kwa sababu timu nyingi zinajua makosa yake, nini irekebishe, nini ifanye. Na pia ndio duru la maamuzi. Kwa hiyo duru la pili ni ngumu sana. Tena hapa tulipoishia sio tunapoenda kuanza. Patakuwa na ugumu kwa sababu kwanza kuna hizo wiki mbili za mapumziko ambazo pia zinafanya timu zikarekebishe makosa yao wakajijenge upya. Kwa hiyo duru ya pili ni ngumu. Ngumu, lazima tuelewe hilo.
Team contenders inabidi wakae yani wakae vizuri kwa sababu hizi timu kama TRA, Pamba zimekuwa zikiwakamia sana. Yani watu unajua wanasema wengine wanaingia na matokeo mfukoni. Unajua katika mechi hizi ambazo Young Africans amecheza ametoka sare na Mtibwa, katoka pia na TRA, na kuna ile wakali wanasema kwamba hii mechi lazima tushinde bwana.
Duru ya pili gumu. Tena gumu kwa hizo timu ndogo. Zinaandaliwa mikakati watapigika.
Sikia wenyewe wanaingiaga di magari kabisa.
TRA huyo aliyecheza na Yanga Arusha sio atakayecheza Dar es Salaam. Mambo yatakuwa mengine tena kabisa. Dodoma Jiji aliyecheza na Simba la Dodoma sio atakayecheza Dar. Mambo yatakuwa mengine, watatandikika kwa sababu wakubwa wana tabia ya kucheza kikubwa. Na hawa kosa kubwa la mwaka ni kutokuwafunga Yanga duru ya kwanza. Yaani Yanga kutokufungwa duru ya kwanza ndio kosa kubwa la mwaka. Kutokuwafunga kabisa. Azam kashindwa kuwafunga. Simba kashindwa kuwafunga. Hao wengine wameishia sare. Kosa lilikuwa hapo. Mpaka unaona wanatafuta mpaka watu wao wa zamani kuja kurekebisha mambo, maana yake duru ya pili inaanza katika mfumo mwingine kabisa. Kosa la kwanza kwa Yanga Africans ni kutokuwafunga duru ya kwanza. Kosa limefanyika hapo tu. Kwa hiyo timu zingine zinafanya duru ya pili iwe ngumu sana pia. Kwa hivyo.
Kumalizia.
Mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa kushirikiana nyinyi, nashukuru pia kwa watazamaji wetu.